Yes, ebana mambo vipi? Karibu sana ndani ya Kutoka Magetoni. Kama kawaida tunaanzia tulipoishia, na leo tutakuwa na mgeni atakwenda kujitambulisha, anaitwa nani, anafanya nini, lakini pia ni fursa zipi ambazo yeye anaziona au zipo katika shughuli zake za kila siku. I'm Xjizo ndani ya Kutoka Magetoni. Karibu sana.
Asante sana Xjizo, mimi naitwa Patrick Kawogo. Umeniuliza natoka wapi? Natoka Morogoro, lakini to be specific natokea kampuni ya UCDP Tanzania. Na mimi ndo mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya UCDP Tanzania.
Okay, UCDP Tanzania inajishughulisha na nini?
Okay, UCDP Tanzania ni career development company. Ni kampuni ambayo yenyewe kazi yake kubwa naweza kusema it's to leverage the careers of the people. Sisi tunaanzia pale ambapo mfumo rasmi wa elimu umekufikisha, then pale ulipoishia wenyewe sisi ndo tunaanzia pale. Kwa hiyo tuna upgrade your career. So kwenye eneo la career development tunachokifanya, tuna service kubwa mbili. Ya kwanza ni studying abroad. Kama unahitaji kwenda kusoma nje ya nchi, tunakuconnect na hizo fursa za kwenda kusoma. Of course hiyo sio maarufu sana, lakini service yetu maarufu na kubwa zaidi ni kuconnect graduates wa Tanzania na employment opportunities ndani na nje ya nchi, hasa hasa nje ya nchi. Ndani hatufanyi sana, lakini hasa hasa nje ya nchi. Kwa hiyo tuna connect graduates na hizo fursa kwenye nchi tofauti tofauti, Europe, America, Asia na kwingineko ambako tunakuwa tunaona kuna opportunity za kazi kwa ajili ya Watanzania. Ndio maana nasema sisi tunaishia pale ambapo elimu ya darasani inakufikisha, then we take you from there. So we develop your career.
Okay, kazi zipo lakini
Mimi na msemo wangu wanasema kazi zipo za kutosha kabisa. Changamoto kubwa ni taarifa. Watu wengi hawana taarifa. Unajua, kwenye dunia sasa hivi wanasema information is power. When you have information you can do anything. Kwa hiyo watu wengi hawana taarifa kwamba kazi ziko wapi, zinapatikanaje. Unajua, nitakupa mfano. Back in the days watu walikuwa hawajui kwamba graduate wa Tanzania akimaliza either agriculture, engineering, hospitality tourism, chochote, anaweza akaenda US, Marekani akafanya kazi kwa mwaka mzima. Ushanielewa? Na akarudi Bongo na akapata pesa nzuri tu akiwa kule. Watu walikuwa hawajui. Umeona? So watu wanamaliza, mtu tu anakuwa yupo tu hana issue na nini, lakini kulikuwa kuna hizo opportunity. Then sisi tulivyoingia sokoni sasa ndo tukaanza kuambia watu kwamba guys, kuna hizo opportunities zipo na hazichukui like process ndefu sana. It's just a very simple process na unapata hizo kazi. Kwa hiyo kazi zipo, ila watu hawana taarifa.
Naam, kazi zipo ila watu hawana taarifa. Sasa mnafanya vipi ili watu kuwafikishia hizi taarifa?
Well, tuna initiative nyingi ambazo tumekuwa tunazitumia kuweza kufikisha taarifa. Moja, tunafanya reach out programs. Reach out programs tunaenda kwenye vyuo ambavyo tunakuwa tuna fursa. And have to make this clear. Nikisema kazi zipo ila watu hawana taarifa haimaanishi kwamba kila mtu anaweza kupata hizo nafasi. Kuna terms and conditions ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo sisi tunaangalia terms and conditions za kazi ambazo tunazo ni zipi, and then based on terms and conditions then tunaenda kutafuta watu. Kwa hiyo what we do, huwa tunafanya reach out programs kwenye vyuo. And then apart from reach out programs tunakuwa tunajitangaza kwenye social media, Facebook, Instagram, WhatsApp, TikTok na kwingineko. Lakini pia huwa tunafanya seminars, mikutano, makongamano kwenye events za vyuo, tunahudhuria, tunakutana na watu, wadau tofauti tofauti, tuna share hizo opportunity ambazo tuko nazo.
Okay, kazi zipo lakini sasa kuwafikia ndo kama mlivyozungumza kwamba mnafika sehemu husika hivyo. Changamoto ni zipi?
Changamoto ya kwanza kwa Watanzania wengi ni taarifa. Hiyo ni changamoto kubwa ya kwanza. Watu hawana taarifa, watu hawana taarifa sahihi, yani mtu hajui, na hiyo ndio imepelekea kumekuwa kuna watu wengi vishoka wanaingia hapo katikati wanatapeli watu kwa sababu watu hawana taarifa, watu hawana taarifa sahihi. Kwenye dunia sasa hivi information is power. Hiyo ya kwanza. Changamoto ya pili ni stereotype. Kuna ka stereotype fulani hivi, Watanzania wengi wanaamini kwamba kwenda kufanya kazi ya nje ya nchi ni utumwa. Unaelewa eh?
Hiyo pia ni changamoto kubwa sana ambayo tumekuwa tunakutana nao sometimes. Mnaenda huko kwenye hizo reach out programs, unakutana na watu, unamweleza kuhusu hizo opportunities, yani mpaka aone mtu fulani labda ndani ya familia yake kaenda ndo anaamini. Hiyo stereotype bado tunayo, na at the same time kuna kipindi unakuta watu wanalalamika kwamba unajua sijui kwa wale watu ambao sasa safiri duniani, ukienda kwenye nchi zingine zingine huko, ukienda kwa mfano Qatar, ukifika Qatar, ukikutana na mtu mweusi, kwenye watu 10 weusi utakao kutana nao, watu sita ni wa Kenya, watatu ni Waganda, mmoja labda kutoka nchi nyingine. Tanzania, Watanzania walikuwa hawapo kabisa. So then we had that mindset kwamba "Ah, mbona wenzetu wako huko sana?" And then the same same people ukienda kumpa hiyo opportunity anakwambia, "Ah, bwana ametupeleka utumwani." Kwa hiyo kumekuwa kuna hiyo stereotype kwamba kwenda kufanya kazi nje ya nchi ni nini? Ni utumwa, of which it's a wrong perception kwa sababu Kenyans wako wengi sana, Waganda wako wengi sana, na watu wanaofuatilia, hata ukiangalia kwenye statistics ambazo Kenya walizitoa miaka 2 nyuma iliyopita, foreign remittance ya foreigners diaspora ilizidi thamani au pesa ambazo Kenya ilizipata kwenye export ya chai ambayo ndo zao ambao wanaongoza kwa kuexport. Kwa hiyo diaspora walichangia kwa kiasi kubwa sana kwenye uchumi wa Kenya kuliko zao mama la biashara kwa upande wa Kenya. So you can see namna gani ambavyo diaspora wamekuwa na mchango mkubwa
Kwenye uchumi.
Kwenye uchumi. Kwa hiyo hizo changamoto hizo stereotype, watu kuamini kufanya kazi nje ya nchi ni utumwa, watu hawana taarifa sahihi, lakini kuna zingine pia ndio hizo tu ni issue za kimfumo. Ukiangalia Bongo watu wengi hawana passport ya kusafiria na kupata passport pia it's a process kibongo bongo, unlike to other countries. Ukienda Rwanda unapata passport ndani ya masaa 24, lakini Tanzania it goes up to mwezi, miezi 2, miezi 3, na ukienda migration utaulizwa sana na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi pia hawana passport. Ili uweze kusafiri nje ya nchi lazima una passport. Huna, huwezi kusafiri. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya challenge ambazo Zipo.
Okay. Sasa hawa vijana ambao labda wanaenda nje ya nchi, nini hasa kinawahamasisha? Yaani kitu gani ambacho kipo wanasema ya nikifanya hivi naweza nikaenda nje ya nchi?
Watu wengi wanahamasika kwenda nje ya nchi kwa sababu we have to acknowledge tuna changamoto ya ajira kwa vijana kwenye nchi yetu. Ukiangalia namba ya graduates wanaozalishwa na vyuo vyetu kila mwaka, yani mfano ukiangalia UDOM peke yake kinazalisha watu mpaka 80,000 kwa mwaka, lakini wale watu wanao graduate UDOM peke yao, hujachukua UDSM, hujachukua SUA, hujachukua MUST Mbeya, hujachukua na vyuo vingine, it's only maybe I would say 1 up to 2% unapata ajira, the rest hawana ajira. Kwa hiyo wengi wanakuwa motivated kuomba hizi kazi, especially wale wenye taarifa, as I said, changamoto ya taarifa. Wale wenye taarifa wengi wanaomba kwa sababu hawana option ya kupata ajira zaidi ya hiyo. Kwa hiyo wengi wanafanya kwa sababu wanataka kupata kazi, wasaidie familia na hivyo, mwisho wa siku unajua tena umaskini mzee.
Yeah. Tukirudi hapo hapo kwa vijana, kwenye kazi yako sasa unaifanya, labda kuna kijana kaja, lakini fursa kashaiona, lakini uwezo wa kifedha yeye hana. USDP kama USDP inatoa mchango gani au inaingiaje pale kumsaidia huyu kijana?
Okay, kwenye hilo eneo tumekuwa tuna support vijana kwenye kupata hizo fursa. Tumekuja na initiative tofauti tofauti ambazo some of them tulizi implement, kuna ambazo zilifanya na zingine hazikuwork out. Kwa hiyo lazima pia nikiri kumekuwa kuna changamoto hapo. Back in the days we used kwamba mtu akija mnamsponsor kila kitu, mnamlipia sijui magharama, ma fees, kila kitu mpaka tiketi ya ndege. Lakini issue ilikuwa inakuja mtu akishaondoka kulipa inakuwa ni mtiti, Inakuwa ni changamoto sana.
Kwa changamoto.
So hiyo ilikuwa ni shida. So baadaye tukaja tukasema okay fine, tutengeneze mechanism ambayo tunasema ni hybrid setup. Anachangia na sisi tunamchangia kwa kiasi, lakini hatumchangii for free. There's no free lunch, unajua. Kwa hiyo mtu ana kwa mfano mwambie okay fine, wewe pambana, lipa hizi program fees na vitu vingine, then kwenye tiketi tutakukopesha, ukianza kufanya kazi tutakufanyaje? Tutakulipia. So that what we've been doing, kwa sababu tuliona hiyo kidogo angalau ilikuwa ina work out, kwa sababu mtu anaona kabisa nimeweka pesa yangu inakuwa inamuuma, tofauti na ikiwa free kabisa, free lunch, watu hawachukuli hiyo kazi serious.
Okay, hapo hapo tukizungumzia labda matumizi ya teknolojia, nadhani kwenye kampuni yenu mnatumia teknolojia tofauti tofauti. Unadhani ina work out?
Yes, technology kwa sasa hivi hakuna namna uta you run away from technology.
Teknolojia sasa hivi ina work out sana kwa sababu kwa mfano back in the days ilikuwa lazima mtu aje ofisini kusubmit application, sijui na nini na nini, lakini sasa hivi there's no need of someone coming to our office. Anaingia tu kwenye website yetu pale, ata search, ataona sehemu ya kuapply, akiingia ataona positions zilizopo pale, atachagua, ata apply, ata submit kila kitu bila hata yeye kuja. Akimaliza interview itakuwa scheduled, atafanya online, amemaliza mkataba wake tutamuuploadia kwenye akaunti yake kule kule, atatumiwa, atausaini, ataurudisha. Yani hatuhitaji sasa hivi mtu kufika ofisini. So technology ina play part kubwa sana kiasi ambacho mimi popote nilipo naweza nikafanya kazi, hata nikiwa nje ya nchi, nikiwa ndani ya nchi, nikiwa kijijini, as long as I have internet naweza nikafanya kazi. So technology imesaidia pakubwa sana kwenye kurahisisha kazi.
Okay. Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana tumeona kuna nchi kama Marekani inapiga stop. Kuna mataifa ambao wamezuiliwa kwenda kule Ikiwemo Tanzania.
Wamezuia. Ikiwemo Tanzania.
USDP endapo ina recruit hawa vijana, kitu gani hasa wanaambiwa kwamba ili wasiweze kuzamia?
Of course, one of the challenge ambayo tumekutana nayo ni issue ya uzamiaji, overstaying, na hiyo pia imekuwa moja kati ya sababu ambayo imepelekea tumefungiwa, kwa sababu mimi mwenyewe personally, most of the people ambao nawafahamu wameenda, wengi hawajarudi. Na wako ambao hawajarudi wanaishi kule legally, wana makaratasi, na wako ambao hawana makaratasi. Unajua, human behavior is a human behavior. Kuna wakati you cannot control na fimbo ya mbali haiui nyoka. Lakini sisi we have some mechanism ambazo huwa tunazifanya. Kwanza ni kumpa elimu mtu kuelewa kwamba unaenda kufanya kazi kwenye nchi fulani, that's not your motherland. End of the day lazima uje u develop nchi yako yani. You have to come back to Tanzania and contribute to the economy of Tanzania based on what you have gained from USA. Hilo la kwanza. Lakini pia we've been trying to involve wazazi, parents na nini, kuhakikisha kwamba wanawaeleza watu madhara ya ku overstay na vitu kama hivyo, na pia watu tuna involve baadhi ya vyombo vya serikali, polisi, migration, Interpol, tunazungumza nao kuweka vitu sawa and all that, ili tu tuwe tuna namba ndogo ya watu ambao wana overstay. Issue ya ku overstay yani ipo, itakuwepo tu, yani itakuwepo, lakini tunachopambana ni kupunguza ile namba. Yani kama ukipeleka wakienda watu 10 instead of watu wawili wakarudi nane waka overstay, basi iwe vice versa, watu nane warudi, wawili overstay, kidogo inakuwa lakini it's a big challenge, na hiyo ndio moja kati ya sababu ambazo zimepelekea tumefungiwa, kwa sababu hata kwenye report ambayo Department of States kwa upande wa Marekani waliitoa kwenye J1 visa ambayo mimi nimeifanya kwa muda mrefu sana toka mwaka 2018 and a lot of guys ambao wako Marekani wananifahamu.
Inakuwa
Ile report ambayo Department of State wameitoa Tanzania, yani ukiangalia mzee, watu waliorudi kwenye asilimia 100 ni almost 1%. 1 to 2% ndio wamerudi. So 98% ya watu bado wako nani? Wako Marekani. No, yeah.
Hii inawaumiza vipi kama kampuni?
Inatuathiri kwa sababu kwa mfano as we speak tume shut down program za Marekani zote. Tulikuwa tuna program tatu kubwa, actually nne. Tulikuwa tuna program ya agriculture ambayo ilikuwa inachukua wanafunzi kusoma agriculture. Tulikuwa tuna program ya tourism and hospitality ambayo ilikuwa inachukua watu wamesoma hospitality. Tulikuwa tuna program ya engineers, ya maengineer ambayo ilikuwa inachukua civil engineer, mechanical engineer na nini. Then tulikuwa tuna program ya summer camp program ambayo ilikuwa inachukua walimu wa shule za msingi waenda US kufundisha watoto during summertime. Lakini sasa hivi tumezi shut down zote kwa sababu there's no way you'll get a visa. So in terms of operation kwa sisi inatuathiri kwa sababu pia revenue inapungua, lakini pia hata reputation wise. Unajua ikishakuwa tu kwamba nchi yenu ina watu wengi wameoverstay, hata wale partners unaofanya nao wanaanza kuangalia kwa jicho la tu kwamba ah, bwana nyinyi, should we give you a lot of placements or not? Kwa hiyo hiyo pia
Kuna fursa ambazo sio sasa mtu aliyesoma nyinyi mnazitoa?
Exactly, we have.
Kama zipi?
We have, tunazo. Kwa mfano sasa hivi tuna nafasi nyingi sana za kwenda kufanya kazi. Okay, I'll put it kwenye maeneo mawili. Tuna semi skilled positions, tuna unskilled position. Semi skilled positions zenyewe hazihitaji uwe ni graduate wa chuo kikuu, lakini you just need to have elimu kiasi. Kuna nchi za Europe ambazo tulikuwa tunapeleka, Croatia, Poland na kwingineko. Different madereva, sijui cleaners na nini, tumekuwa tunafanya hivyo. Hizo ni kwenye upande wa Europe, semi skilled.
Semi skill pia tunazo upande wa nchi za Gulf. Nikisema Gulf, this is a new market ambayo UCDP tumeamua kuingia baada ya kuona kwamba sasa Marekani mambo yamekuwa tofauti na watu wetu wengi hawana sasa pa kwenda, so we decided to look for other opportunities. Kwa hiyo kwenye nchi za Gulf, speaking of Dubai, speaking of Qatar, speaking of Saudi Arabia, watu wengi ukiwatajia kuhusu hizi nchi kuna mindset fulani wanakuwa nayo, lakini the truth ni kwamba inategemea na position unaoenda kufanya kazi. So kule tuna nafasi nyingi sana. Kwa mfano sasa hivi tuna nafasi za kwenye aviation industry. Kwenye aviation industry tuna nafasi za wapishi ambao wanaenda kupika kwenye vile vyakula ambavyo vinakuwa served kwenye ndege. Tuna nafasi za aircraft cleaners. Mtu anaenda kule anakuwa anafanya usafi kwenye ndege. Kwa wale ambao washasafiri, unaona labda ndege ikitua kuna watu wanaingia kufanya usafi, kufanya nini, na zinalipa vizuri, tunazihitaji uwe na elimu kubwa. Sijui airport cargo loaders, watu wa kufanya kazi kwenye warehouse, watu wa kufanya kazi kama wapishi. So we have a lot of position, and for example right now tuna nafasi with one of the biggest company in UAE ambayo yuko Abu Dhabi. Wanataka more than 200 catering assistant, watu ambao wamesomea masuala ya upishi na they have some experience. Not sio lazima awe yani perfect kwenye kupika, no. Wanampa mpaka tiketi ya ndege for free. You can see those kind of opportunities. Kwa hiyo sisi sasa hivi tumeamua ku mix up. Tuna zile opportunities kwamba mimi nimekuja na bachelor yangu, tutakupa. Mimi nimekuja ni darasa la saba, tutakutafutia opportunity ambayo itakuwa inaendana na ile kiwango cha elimu ulicho nacho. So that's what we do, yeah.
Yeah, ebana tunaendelea, tuko na mkurugenzi kutoka kampuni ya UCDP. Kazungumza vitu vingi sana. Mkurugenzi, nirudi kwako. Kijana ambaye anatamani kwenda nje anatakiwa awe na kiwango gani cha fedha ili aweze kukamilisha Mchakato wake, lakini pia kwa wale ambao wanarudi wanatengeneza fedha kiasi gani ili vijana ambao wanatutazama time hii hapa kupitia kutoka Magetoni waweze kufahamu na waweze kuelewa zaidi.
Mchakato. I say, nianze na kwenye wanatengeneza pesa kiasi gani? Mzee, kuna madogo wanaenda nchi kama especially walioenda US, walioenda Denmark, walioenda Germany, wanapiga mpunga, wanapiga hela, wanapata nzuri. Nitakupa mfano kwenye tourism and hospitality, kuna makampuni kwa upande wa Marekani yalikuwa yanalipa mpaka $24 per hour na mtu anafanya kazi masaa 45 kwa wiki.
Kwa wiki, okay.
$24 per hour. So ukipiga hesabu 24 hours, $24 per hour kwa masaa 45 kwa wiki, yani amna kwa mwezi anakunja dola 2500, dola 3000.
Ni kubwa sana.
Hapo hujaweka tip, hujafanya, ni hela kubwa sana kibongo bongo. Same to hizi nchi za Europe. Kwa hiyo watu wanatengeneza hela, watu wanatengeneza hela sana. Kuna wengine wamerudi wanafanya vitu vikubwa sana, yani wanafanya vitu vikubwa sana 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 sana. Kuna ambao wamerudi, wamefungua, wamenunua magari. Okay, apart from magari, wana investment zao, wana mashamba na nini, they have a lot of things. Yeah, so hivyo. And speaking of wanahitaji kuwa na pesa kiasi gani? Hawahitaji kuwa na pesa nyingi sana. As I said, sisi tuna support kwenye baadhi ya vitu. Lakini pia I have to be honest kwamba nchi na nchi zinatofautiana requirements zake. Mtu ambaye anaenda kufanya kazi kwenye nchi za Gulf countries ambako mishahara ni ya kawaida kuanzia milioni 800,000, 700,000 hapo na kuendelea. Cost zake haziwezi kufanana na mtu ambaye anaenda kufanya kazi US, ambako mshahara mtu anaweza kalipwa mpaka dola 20, 15.
US, yeah.
The minimum mtu analipwa dola 12, 14 kwa saa. Kwa hiyo hizi cost zinatofautiana.
Zinatofautiana.
Yeah, lakini mtu akiwa tu na milioni 1, na tukisema milioni 1, mpaka tiketi ya ndege mtu anapata. Mtu akiwa na milioni 1, kwa sababu sio waajiri wote ambao wako tayari kugharamia cost zote na zingine.
tiketi
Mwajiri mwingine anakupa tu mkataba na kwambia vitu vingine utajua mwenyewe, so you have to fight for. So kwa mtu akiwa na milioni, kuanzia milioni 1 mtu anapata opportunity. Kuna waajiri wengine anakupa kila kitu, anakupa tiketi, anakupa hivyo. Kama sasa hivi mmeona kuna kazi za madereva zimetangazwa, wanataka kwenda kufanya kazi Qatar, it's free, ulipe hata senti 5. Mwajiri anatoa kila kitu mpaka tiketi, visa, everything anatoa, you see. So kuna kazi ambazo ziko za design hiyo, lakini kuna kazi zile ambazo job seeker atatakiwa kulipia baadhi ya gharama. So yeah, watu wafike ofisini, tutawapa more clarification about it.
Okay, na labda umri, kwenye swala la umri kwenye hizi kazi ambazo ni unskilled.
Umri ni 18 mpaka miaka 45. Yeah, zote yani hizi za professionals and skilled zote 18 to 45, that's the
Tony, nadhani tunapata madini mazuri kabisa, hasa kwa vijana wenzangu. Why not usifanye kazi nje ya nchi na ukaendelea kufanya maisha tofauti tofauti hata huko huko, lakini pia ukirudi hapa nyumbani Tanzania. Tunaendelea naye. Tunafahamu kwenye kila kazi yoyote haikosi kuwa na changamoto. USDP inakutana na changamoto zipi unasema ya hapa kuna changamoto hii ambayo inasababisha tusiende mbele au kukwamisha jambo fulani au liwe kwa kuchelewa?
Ah, changamoto ni nyingi, mzee. Hey. As I said, unavyo deal na human beings, kuna challenge nyingi sana. Changamoto ni nyingi. Changamoto kubwa kama nilivyosema, watu wengi wetu hawana exposure. Tumekuwa tunakutana na issues kwamba mtu anatoka Bongo anaenda huko, akifika huko kila kitu kwake ni kigeni. Ile kucope, yani ile homesickness, kucope mpaka kuzoea mazingira. Wengi nafika time wanaamua, bwana, mimi nataka kurudi home. Hiyo ni one of the biggest challenge ambayo tumekuwa tunakutana nayo. Watu wetu wengi, yani unajua wabongo sisi we are very much comfortable na mazingira yetu ya nyumbani. Yani mazingira yetu ya Bongo yametufanya tumekuwa very comfortable kwa sababu unajua kila kitu tutapata. Tofauti na wenzetu nchi zingine ambao kimsingi wao washaanza kupambana siku nyingi, wa Nigeria sio ya nani. Mtu anaenda na yaani kuna sehemu unaweza ukaenda unakutana na mtu mweusi unamuuliza, anakuambia natoka Nigeria, mpaka unashangaa. Huyu kafikaje huku? You understand? Kwa hiyo changamoto kubwa ndio hiyo kwamba watu wetu wengi ile ustahimilivu bado, lakini sasa hivi naona wengi wanapata hiyo kitu. Lakini issue nyingine kama nilivyosema, issue ya financial capacity. Watu wengi bado unakuta mtu anapambana, mzee, unakuta mtu anapambana, unaona eh? Unakuta mtu anapambana bado, amemaliza chuo, anahitaji kwenda nchi fulani, lakini ndio hivyo, familia zetu ni nini. So hizo mimi nitasema hizo ndio zimekuwa changamoto kubwa kwa upande wetu kwamba moja, issue ya fedha, lakini pia utayari wa watu wetu kwenda kufanya kazi. Mtu unampeleka sehemu anafanya kazi mwezi mmoja, miezi miwili, nakwambia, bro, mimi nataka kurudi home.
Yeah, hiyo nilikuwa nataka nizungumzie ni kwa nini mtu anafanya hivyo.
Ah, Watanzania wengi tuko kwenye comfort zone. Hatujawahi kufikiria kuwa out of the comfort zone. Yaani unajua, kwa mfano, nitakupa mfano mmoja. Tunapeleka tu Germans. Excuse, Wajerumani wako hivi.
Wamenyoka.
So straight. Alafu Mjerumani yani sisi Wabongo tunapenda sana kuwa pleased. Yaani unajua ile kwamba mimi nikikupa kazi mpaka kwambia ase excuse, naomba ufanye kitu fulani. You understand? Lakini Mjerumani hayuko hivyo. Mjerumani amekupa kazi, fanya kitu fulani. Sio naomba ufanye.
Unatakiwa ufanye.
Na kuombaje wakati nakulipa mshahara? Are you getting the point? Yani siwezi kukuomba wakati nakulipa mshahara. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana kwamba wengi tuko kwenye comfort zone, yani ile kwamba mtu anaona mimi nafokefokewa nini, mbona Bongo fresh na kula ugali nini na shiba. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, ni changamoto sana. Lakini pia changamoto nyingine tumekuwa nayo kwa dada zetu. Ya, na hii imepelekea sana kuna baadhi ya nchi ifika point wakaamua kufunga kabisa. Unajua wadada wengi tunapo recruit kwenye hizi programs, wewe kama agent una recruit kwenda kufanya kazi. Lakini wao huwa wanakuwa na plans zingine kichwani. That's the sad, sad, sad part of it. Kwa hiyo unakuta umemrecruit ameenda amefanya kazi labda mwezi mmoja, miezi miwili, kachikichia aonekana. You understand? Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo imefika point kwamba sio wote ila baadhi ambao wamechafua. Ndio maana ilifika point, mfano kama nchi kama Marekani, kwa baadhi ya program ambazo tunafanya kazi, kwa sababu wanawake no because of that. Kwa hiyo hizo ndio changamoto naweza nikasema.
Okay, kuna kampuni nyingi sana sasa hivi zimeibuka zina recruit au zinafanya shughuli kama wanazozifanya USDP. USDP inabaki vipi kwenye peak kuhakikisha kwamba vijana wanafika USDP na wanafanikiwa safari zao kupitia USDP?
Nashukuru sana. Umeongea kitu cha msingi sana. Ni hivi. Kwanza mi naamini the cake is too big. Yaani hii keki ni kubwa sana. Ukichukua Watanzania milioni 60 ya ambapo asilimia 60 au 70 ya population yake ni vijana, USDP peke yake haiwezi kupeleka watu wengi nje. Yaani sisi peke yetu hatuwezi kupeleka wote. So agents nyingi kuja inasaidia pia, inarahisisha mchakato unakuwa ni mrahisi zaidi, kwa sababu mtu anakuwa na options za kuweza kufanya application sehemu tofauti tofauti tofauti. Na mimi I'm so happy kwa sababu mi najua watu wengi sana ambao wamefungua agents, wengine ambao wamekuwa ni consult mimi personal. Ah, say bro, vipi? Nataka kuona kufungua kampuni bana, utafanyaje?
You understand?
Yeah.
Bwana, fungua hivi, tunapita hivi, tunapita hivi, tunapita hivi. So I'm so happy on that. Sasa UCDP tunabakieje kuwa kwenye, of course ushindani lazima uwepo. Yeah. Competition has to be there. You know? Competition has to be there, ila tusifanyane fitna tunakuharibiana biashara, you understand?
Kweli, yeah.
Sasa sisi tunafanyaje kubaki pale pale kwenye level ambayo tuliopo? Kwanza ni kuhakikisha kwamba tuna provide high quality service na kwa wakati mwafaka. Kwa sababu mteja, unajua service industry ni tofauti na industry zingine. Service industry, satisfaction is everything. Yani sisi ni kuhakikisha kwamba, na hichi ndicho ambacho tuna strive kuhakikisha kwamba tunabaki kwenye kutoa services kwenye ubora ule ule. You understand? Lakini pia having multiple options. Yani mtu akija ofisini asikose opportunity. You understand? Kwamba umekuja bwana, mimi bado darasa la saba bwana, darasa la saba basi. No. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo mimi kama mkurugenzi navifanya and nataka pia timu yangu iweze kufanya the same thing. One ni kuhakikisha tunatoa huduma kwenye level ambayo ni ya juu zaidi. You understand? Lakini pia kuhakikisha kwamba we have a lot of opportunities ambazo mtu akija ofisini anapata. Lakini pia ni kuendelea kujibrand, kuendelea kujibrand. Coca-Cola it's one of the biggest company in the world. Lakini hautaona wameacha kufanya marketing. So branding and marketing kwetu sisi pia ni kitu cha kikubwa sana. Makampuni mengine kuja, yes, kuna mengine anakuja anaona sisi tunafanya nini, wanaiga, wanafanya vile ambavyo sisi tunafanya, which is very okay. Yeah, lakini issue ni hiyo kwamba kuhakikisha kwamba sisi tunabaki kwenye level ile ile kama tulivyoanza, tuna maintain the same level.
Okay. Tunaona vijana wakishaenda lakini wanarudi tena. Hii kama kampuni mnakuwa na kitu gani kwamba ya tumepeleka vijana, lakini pia kutoka hata kwenye kampuni ambazo nyie labda kampuni tanzu au mnashirikiana nazo nje ya nchi. Vijana wakishaenda wanarudi tena kule kule. Hii kwenu vipi?
Yes, kuna shida na shida kubwa iko kwenye financial literacy. Nilichokigundua mimi kwenye my observation, na this is one of the thing, kuna wakati nilikuwa nimekaa na mkurugenzi wa UTT AMIS, tukawa na discuss hii issue kuona how can we help these young people. Excuse me, nitakwambia kitu kimoja. Mtu anaenda Marekani, anapata milioni 40 au 50 ndani ya mwaka huu
Kwa mwaka mmoja.
Lakini akirudi Bongo ana hela nyingi sana na milioni 5. Mind you, wakati akiwa kule ashazoea kushika hela nyingi. Amerudi ana hela ndogo. Hawezi tena. Unajua anasema simba akishakula mtu anatamani kuendelea kula.
Kuendelea kula, yeah.
You understand? Kwa hiyo akirudi anaona, ah, mimi I used to get this amount. Hapa sasa hivi maisha yangu yameshabadilika. I say hapana. Acha nitafute. Yani nikajitafute upya. Ni kwa nini? Kwa sababu watu wanakuwa wanashindwa kuwekeza into right channels. Kuna wengine unakuta, I have a very very sad story na binti moja kwa anaitwa Naomi, yeah. Naomi, I remember tulimpelekaga German mwaka 2022 kama sikosei. Alienda kule, wakati yuko kule akawa na ana pesa anatuma huku. Anatuma Bongo hela, anatuma Bongo kwa boyfriend wake, anatuma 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 anatuma. Anakuja kurudi anakuta mshikaji kajenga nyumba na kaoa. You see? So yule binti alichokifanya aka commit suicide. Akaenda kwao huko Chunya Mbeya, akanywa sumu akafa. You understand?
Yeah.
Sasa mwingine ambaye anakuwa na ana moyo mgumu akirudi anasema, okay, hii issue imetokea, mimi sinywi sumu. Ila sasa kwa sababu na unajua ukitoka Ulaya ndugu pia naona huyu katoka Ulaya Ana hela, anaona, ah, nafanyaje?
Ana hela.
Ili maintain the same status, anarudi tena, bwana bro, sikia. Mimi nataka kurudi rafiki yangu. Ushanielewa? Nataka kufanyaje? Kurudi. Though wapo watu ambao wameenda, wametafuta hela, wamerudi, wamewekeza, wako Bongo wanafanya.
Wanafanya maendeleo.
Na mshikaji yuko, sorry, na mshikaji yuko Kigoma. Aliendaga US, akasema bwana, mimi nataka nipambane mwaka huu mmoja. Alikuwa anafanya biashara za mazao. Akasema kwenye biashara ya mazao mimi nimegundua issue kubwa kwenye transportation. Kwa akapata hela, alivyorudi akanunua Scania. Kwa hiyo akaenda kuwa mchuuzi wa mazao, lakini mazao yake anasafirisha mwenyewe. You see? Yuko Bongo, bado yupo Bongo.
Yes, bwana, tumepata vitu vikubwa na vyenye kushibisha ubongo. Ni maneno mazuri kabisa kutoka kwa mkurugenzi wa UCDP Bwana Patrick Kawogo ambaye leo tulikuwa naye ndani ya Kutoka Magetoni. Tunakwenda kumalizia, atuambie UCDP wanapatikana wapi, lakini pia kama unawahitaji unaweza ukatafuta kwenye nini ili uweze kupata fursa hizi ambazo vijana wengi wa Tanzania Wanatamani kuzipata ila hawafahamu ni kwa namna gani wanaweza kuzipata. Karibu sana mkurugenzi.
Asante. UCDP sisi tunapatikana, tuko Morogoro, tuko mkoani Morogoro, Morogoro mjini kabisa. Kwa wale wenyeji wa Morogoro, ilipo stendi ya zamani opposite kuna jengo pale la National Housing, lina mabenki mengi pale. Ukifika pale ukiuliza tu pale hata kwa walinzi pale chini, bwana nataka kwenda UCDP, watakuleta, lakini tuko floor namba 4, ofisi namba 402. Lakini tuko kwenye mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram UCDP_international, tunapatikana Facebook UCDP Tanzania, lakini pia tuko YouTube UCDP Tanzania, utatupata huko kote. Lakini pia ukitaka kutupigia simu, unaweza kutupigia simu kupitia namba za simu 0767 560 858. Na kwa wakazi wa Dar es Salaam, very soon tutakuwa tuna ofisi yetu pale, tutatangaza when itakuwa imeshaanza kufanya operation. Lakini at the moment tuko kwenye hatua za mwisho za kuifungua. Kwa hiyo walioko Morogoro wanaweza kufika ofisini Morogoro pale, lakini pia wa Dar es Salaam pia tutashare na wao location wapi tunapatikana popote ulipo. Lakini kama nilivyosema, sisi we are very much flexible kiasi ambacho hatuhitaji mtu afike ofisini. Kwa hiyo popote alipo anaweza akafanya application akapata huduma, mambo mengine akaendelea.
Yes, bwana, hauhitaji kufika ofisini. Ni maneno mazuri kabisa hayo. Popote pale unaweza kufanya application. Bwana, karibu na uweze kutufuatilia katika kipindi ambacho kijacho ndani ya Kutoka Magetoni. I'm GO JO_XGZO. Ciao.